Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena nzuri kabisa ya kisasa kama ambavyo unaiona, na nyumba yetu ni kwa ajili ya kupangisha, ni apartment ambayo ina unit mbili katika jengo moja. Kwa hiyo kama ambavyo unaweza kuiona hivyo, ni nyumba simple na kila unit ina chumba kimoja self, sebule pamoja na jiko. Kwa hiyo kama niweze kukwambia, hii jengo lina unit mbili. Kwa hiyo kama kuna chumba kimoja self, sebule pamoja na jiko, basi inatokea mara mbili, na ramani yake au sample ya ramani ndio kama unavyoiona hapa. Upana wa jengo ni mita 14.4 na urefu ni mita 7.9. Very clear. Sio nyumba kubwa sana, lakini ni nyumba ya biashara hii, na inaweza ikakupa faida sana kama utaijenga na utaweza kuimiliki, kwa sababu unaweza kupata wapangaji wengi zaidi katika eneo lako. Kwa hiyo kama una kiwanja kikubwa, unaweza ukajenga nyumba kama hizi zikiwa 4 5 zinakupa maisha of course, na ni plan ambayo ni nzuri na ni ya kisasa. Kwa hiyo wateja utakaowapata hapa sio wa kubabaisha na sio hawatakuwa wababaishaji, watakuwa wateja ambao wako serious sana. Na ukiweza kutizama hapa, jengo letu lina porch au veranda moja, kwa maana ya watu wanaoingia ndani wote wanashare veranda moja. Kwa hiyo sio nyumba ambayo inatumia gharama kubwa sana kujenga, kwa sababu hata pia matumizi ya zege kwenye jengo hili yamepunguzwa kwa asilimia kubwa sana, na hatutatumia zege sana isipokuwa tu kwenye renta na nguzo moja ambayo inakuwa iko mbele ya jengo letu hili. Kwenye upande wa picha za muonekano wa 3D utakuja kuona jengo hili pande zote. Nikukumbushe tu kwamba unachotakiwa ukifanya ni kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, tufollow huko. Hapa katikati tuli delay kidogo kupost videos nyingi nyingi kwa sababu kulikuwa kuna changamoto ambayo ilitokea kwenye account yetu ya YouTube. Kwa hiyo ili kuweza kufix changamoto hiyo ilibidi tupumzike kwanza na tuvute pumzi. Sasa mambo yamerudi kuwa fresh na mambo yamekuwa good kabisa. Kwa hiyo tegemea moto ule ule tunakwenda kukiwasha kama ambavyo tumekuwa tukifanya hapo awali. Kwa hiyo ramani kama hizi zitakuja nyingi na zitakuja nyingi sana. Naomba nianze kuelezea kimoja baada ya kingine. Tunaanza na front porch au veranda ya upande wa mbele wa nyumba. Kwa nini tumeweka moja? Kuna maswali ambayo naweza nikajibu kutokana na pointi hiyo. Kwanza kabisa ni gharama za ujenzi kupungua. Tumeweza kupunguza gharama za ujenzi kuhakikisha kwamba tunaweka veranda moja ili kupunguza matumizi ya zege. Kama tungeweka veranda zaidi ya moja, tungelazimika kuweka veranda tatu kwa sababu nyumba hii ina unit mbili. Kwa hiyo kila unit pia ingehitaji kuwa na veranda yake ya upande wa jikoni. Kwa hivyo basi, ili kupunguza hivyo vitu na kupunguza matumizi ya pesa kwa kiwango kikubwa sana kwenye ujenzi wa jengo hili, tumeweza kupunguza kwa kuhakikisha kwamba front porch inakuwa ni moja. Lakini pili ni kwamba nyumba hii sio nyumba ya familia kubwa. Kwa hiyo hatutegemei kwamba kutakuwa na nyumba na familia yenye kuanzia watoto watatu wakiishi katika chumba kimoja cha self na sebule. Tunategemea kuona kwamba itakuwa ni familia ya mke na mume labda na watoto wawili. Sasa hii haihitaji kuwa na veranda mbili kwa sababu watu hawa sio wengi sana, na nyumba hii inaweza kuhudumia watu hao. Veranda hii ni kubwa, inaweza kuhudumia watu hao. Leti kama veranda hii ingekuwa na kila chumba, kila upande kuna zaidi ya watu sita, kulikuwa na haja ya kuwa na veranda ya pili, kwa sababu mpishano wa watu sita kutoka huku, watu sita kutoka huku, pengine inaweza ikaleta usumbufu kwenye veranda moja, lakini veranda hii inatosha. Lakini hapo nimeweza kuzungumzia kwa idadi kubwa, pengine nyumba hii inaweza ikatumika na mabachela, huku mmoja huku mmoja, kwa sababu chumba kimoja self na sebule anaweza kaka watu wawili au hata mtu mmoja, na nyumba hii ni kwa ajili ya watu wawili au mtu mmoja. Tunategemea watu hao ndio watakuwa wakiishi kwenye jengo hili. Kwa hiyo ni apartment ambayo ni nzuri, very classic na ni ya kisasa. Ukija sebuleni pia tumeweza kuipa nafasi ya kutosha. Kumbuka sio nyumba kwa ajili ya watu wengi. La kutokana na pointi hiyo tunaweza kuhakikisha kwamba nyumba hii inakuwa na space ambayo ni standard, haiwi kubwa sana na wala haiwi ndogo sana. Sebuleni hapo unaweza kuweka viti vyako kama ni kwa ajili ya chakula, viti viwili vyako vitatu na meza yako, utaweka makochi yako kama ni mawili makubwa, meza yako. Kuna sehemu ya TV upande wa unit ya upande wa kushoto. Ukitizama mbele ya sitting room yetu tunapoingia upande ambapo utakuwa unatizama na jiko pia, ndio kuna eneo ambalo unaweza kuweka screen yako ukaweka ukatengeneza ukamodify tuseme, ukatengeneza ile cabinet ya TV ambayo utakuwa unaweka TV yako hapo. Kwa hiyo kila kitu kikawa kiko safi. Kwenye unit ya upande wa kulia, upande wetu wa jikoni pia, yani kote upande ambapo jiko lipo ndiko ambapo unaweza ukaset TV yako ikakaa vizuri kabisa. Na ukija kuangalia ventilation, kwa maana kwamba hewa inayoingia ndani ni ya kutosha.
Ni ya kutosha, sio ya kuigaiga wala sio ya kubabaisha, kwa sababu sebuleni kuna dirisha zaidi ya moja, kuna madirisha mawili. Kwa hiyo tutegemee hewa ya kutosha. Hata kama nyumba hii unaenda kujenga Dar es Salaam, pia hewa itakuwa ni ya kutosha kabisa. Katika unit ya upande wa kushoto, chumba chetu kina dirisha moja. Pamoja kwamba dirisha ni moja, ila dirisha hilo ni kubwa na lina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo hatutegemei kwamba kutakuwa na joto sana. Hali ya kuwa ya upande wa kulia chumba chake kina madirisha mawili. Kwa hiyo yote kwa yote kuhakikisha kwamba muhusika anayeishi katika nyumba hii anakuwa na uhuru mkubwa sana, lakini pia anafurahia anapokuwa anaishi katika nyumba hii. Kumbuka unaweza ukawa unaishi kwenye nyumba unajisikia vibaya sana kwamba hivi nyumba kweli natakiwa nikae mimi hapa? Au nyumba unaweza kuwa umejenga mwenyewe, lakini baadaye ikaanza kukukwaza, ikaanza kukukera. Kwa hiyo nyumba hii haiwezi kufikia hatua hiyo. Hata kama usafi utakuwa ni duni kwenye nyumba hii, vyoo haviwezi vikaleta harufu eneo ambalo mtu atakuwa analala kutokana na mpangilio wake. Mtu ataingia ndani atakutana na mlango wa choo kwanza kabla ya kuingia kuelekea sehemu ya kulala. Kwa hiyo hata kama harufu itatoka kule, haiwezi ikaja sehemu ambapo unalala, utakuwa salama. Japo si kushauri kwamba usifanye usafi, kwa sababu usafi ni muhimu, lakini pia usafi ni afya. Kwa hiyo jitahidi sana ufanye usafi ili kuhakikisha kwamba unaishi sehemu salama na nzuri na ya kuvutia. Jiko tumeweza kulipa nafasi ya kutosha kuhakikisha kwamba linaweza likahudumia wote ambao wanaishi katika nyumba hii. Kutokana na pointi ambazo nimeweza kuzizungumzia hapo nyuma, kuanzia ya idadi ya watu wanaotakiwa kuishi katika nyumba hii, nafikiri inaweza ikaamua jiko liwe la size gani. Hizi ni picha za muonekano wa 3D za jengo letu kama ambavyo unaona, na itaonekana pande zote. Hapa ndio mbele na hiyo ndio nguzo yetu ambayo nimekuwa nikizungumzia hapo awali kwenye kupunguza gharama, kwa maana kwamba idadi ya zege inakuwa imepungua sana, matumizi ya zege. Sasa kutokana na matumizi ya zege kupungua, tumeweza kuweka nguzo moja. Nayo pia ndio hiyo hapo unaiona, na front porch au veranda upande wa mbele ndio ambao unaiona hapo mbele, inaonekana vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna ramani ambayo umeiona mtandaoni, ni vyema sana ukatutafuta sisi, kwa sababu huwezi ukajenga ramani ambayo haina vipimo. Kama wewe ni fundi, unaweza kufanya, hutaki kuingia mgogoro na mteja wako, kwa sababu huyo ndio bosi wako, na unachotakiwa kufanya, ukifanya vizuri anaweza akakupata kazi nyingine pia. Tutafute tukupe ramani ambayo inakuwa na vipimo, ili utakapojenga aone ukweli wewe unajua na una uhakika na kile ambacho wewe unakuwa unakifanya. Lakini pia kwa wale ambao wanakuwa wakiuliza maswali kwamba jengo hili litachukua kiasi gani mpaka kukamilika, niwaambie tu kwamba gharama za ujenzi hazifanani. Unaweza kuwa unajenga kiwanja A na kiwanja B, kati ya kiwanja hivyo kuna utofauti wa kilomita 1 au mita 800. Gharama zake hapo zitakuwa tofauti hata kama viwanja hivyo viko karibu, kwa sababu usafirishaji wa material bei zake zitakuwa tofauti kutokana na maeneo hayo. Ni vitu vingi sana ambavyo vinazingatiwa katika gharama za ujenzi. Kwa hiyo usije ukaingia kwenye mtego kuuliza kwamba gharama za ujenzi itakuwa kiasi gani. Wengi wamekuwa wakitaja hizo kwa sababu wanakuwa wanahusika kwenye ujenzi moja kwa moja. Kwa hiyo hata mimi kama nahusika kwenye ujenzi moja kwa moja, naweza nikakwambia kama najua kabisa hili jengo haliwezi likafika milioni 30, nikikwambia milioni 30 ninakuwa nina uhakika kupata faida kutokana na pesa ambayo wewe utanipatia niweze kukujengea nyumba hiyo. Kwa hiyo usiingie kwenye mtego kama wewe mwenyewe ndio unahitaji kusimamia ujenzi, kwa sababu hii inaweza ikakukatisha tamaa pia. Jengo ambalo unaweza kujenga kwa milioni 10 unaambiwa milioni 30, unaweza ukakata tamaa na ukaona kama ujenzi sio kwa ajili yako. Sasa usifanye hivyo, usijiamini sana, jiamini kabisa, jiamini unaweza, hakuna ambacho kinashindikana. Ni wewe tu kufata kile ambacho unaambiwa na kile ambacho unatakiwa kukifanya. Gharama za ujenzi sio za kuuliza, utakatishwa tamaa bure. Wewe cha kufanya ni kwamba angalia kile ambacho wewe unakiweza. Uliza idadi ya tofali pamoja na bati. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukatajiwa na vikawa na ukweli ndani yake. Ila hivyo vingine vyote utakuwa unatafuta kudanganywa, utakuwa unatafuta kukatishwa tamaa. Nikwambie tu kwamba subscribe YouTube channel hii ili uweze kufikiwa na video nyingi zaidi ambazo tunakuwa tunaziweka katika mtandao huu wa YouTube. Video za namna hii na video zingine nyingi. Naposema video zingine nyingi nafikiri nakuwa namaanisha kwa sababu mpaka sasa tumeshaweka zaidi ya video 350. Kwa hiyo unaweza kuelewa ni namna gani ambavyo sisi tunafanya kazi na tuhakikisha kwamba tunakuwekea video nyingi. Kwa hiyo kama umeweza kutazama hii, unaweza ukaingia kwenye channel yetu na ukapata kutazama zaidi. Cha muhimu kwamba kama wewe ni mkazi wa mkoa wa Katavi, wa follow Dalali Mpanda kama unahitaji kiwanja, na namba yao ni hiyo hapo, wao wanauza viwanja. Na subscribe YouTube channel yetu uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunaendelea kuziweka. Namba yetu ya simu sisi inaonekana hapa chini, lakini pia nikutajie ni 0758 260 690, 0758 260 690. Hiyo hapo inaonekana vizuri kabisa bila chenga chenga. Kwa hiyo karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.